Kwa sasa sina biashara yoyote. Kwa sasa sina biashara yoyote mtumishi.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara mbalimbali kipindi cha nyuma, kazi. Sasa nikipata ule mtaji unakuta sasa ile biashara sifanyi, yani naishia njiani. Ila natamani kufanya biashara kubwa kubwa, hata nisafiri niende nchi za nje natamani. Ila sasa ile pesa nikiikamata,
Umewahi kufanya biashara gani?
nilishawahi kuuza vikoi, nilishawahi kuuza mashuka, maua ya ndani, urembo wa ndani. Hivyo na kadhalika.
Kafanya biashara ya kuuza samaki. Wale wadogo wadogo. Wewe kinachokupa shida, umbo lako linakudanganya. Umbo lako ni zuri. Kuna kazi wewe uwaga unaona kuzifanya kama vile unajidhalilisha. Ndio shida yako.
Ni kweli baba.
Yaani huyu shepu inampa shida. Shepu hata samaki anayo. Unanielewa vizuri eh?
Ni kweli.
Nenda ukauze biashara ya samaki. Wale yani vile vidagaa vidogo vidogo vile. Achana na mambo ya shepu. Achana na mambo ya rangi, achana na mambo ya umbo. Pesa inatengeneza thamani yako zaidi ya shepu yako.
Ni kweli baba. Amina.
Ukiwa na uchumi mzuri, wewe ni mwanamke mzuri. Ukiwa na uchumi mbaya alafu una shepu nzuri, wewe ni mwanamke ambaye unaweza kunyanyasika muda na wakati wowote.
Amina. Amina.
Nataka inapofika tarehe 15 ya mwezi unaokuja, mimi nakupa kwako, napanda mtaji wako wewe ni shilingi 200,000 tu, napanda hii pesa kwako. Nenda ukafanye hiyo biashara kwa mamlaka ya jina Yesu, na utaniletea hapa majibu. Ukikwama ndani ya siku 9, ukikwama kimbia uje hapa madhabahuni uniambie. Amen. Mwingine, uko unafanya biashara gani mama?
Biashara ya vinywaji,
Vinywaji vya aina gani?
vinywaji aina mbalimbali, yani maji, soda, juisi na kadhalika.
Ulikuwa unauzia wapi?
Nauzia Mbezi, Mbezi ya Kimara,
Mbezi gani? Wewe kauze biashara ya chips.
chips.
Kauze chips. Mama, chips zako sehemu unazoenda kuuza utakuwa na